Timu 20 tayari zimethibitisha kushiriki kwao kwa michuano hiyo itakayoanza wikendi hii na kumalizika Jumapili. Timu ya Hima Impis kutoka Uganda kwa mara nyingine tena itashiriki huku mashindano ya shule ikianzishwa katika mashindano hayo.
Trying to develop rugby in Kenya is very important, and that's the schools category.
Kampuni ya Zain imetoa udhamini wa 275,400 kwa mashindano hayo. Timu ya Impala ndiyo mabingwa watetezi nao wanatarajiwa kupata upinzani mkali kutoka KCB, Mwamba, bingwa wa ligi ya taifa Harlequins na wenyeji Nakuru. Timu ya Kisumu pia inatarajiwa kushiriki. Timu hiyo imekumbwa na changamoto chungu nzima za kifedha kwani hawana mdhamini, na huku ikikaribia mwanzo wa ligi ya kitaifa baada ya mashindano ya Tens, huenda timu hiyo ikapoteza alama muhimu za mechi za ugenini. Kisumu, Mombasa na Nakuru ndizo timu pekee katika ligi ya kitaifa kutoka nje ya Nairobi. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.